Ukonge rangi laini mbili wachungaji wengine hapa.
Tumaini sina
Kidogo tu.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni.
Mweke chini, mweke chini, mweke
Muoyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire
Haya. Kichwa iko wapi? Ah, pindukeni hivi.
na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai, tũtongorie wĩothe ringo itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene.
Sasa turudi kwenye viketi. Natumaini zote tumepewa program. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Sasa tumeingia katika ibada ya kanisani. Kwa hivyo ukiwa labda na kofia, na kuomba tafadhali uivue na usimame tupate wimbo wa kwanza katika nakala zetu, Kumtegemea Mwokozi Kwangu Napenda Kabisa. Wimbo uko hapo, tafadhali tusimame. Sasa kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nime moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini.
Ahadi zake kweli nafurahi kwa sababu Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawa. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Zake kweli. Kukutegemea ewe Mungu kuna faida katika maisha yetu, haswa siku ya leo Mfalme, tunapokuwa na familia hii, tunapomwaga mmoja wetu. Tuomba ya kwamba neema yako ikawa kila mmoja wetu, na ya kwamba utasaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utupe ushirika na anga iliyo safi, ili mambo yote yakamilike kulingana na mapangilio yako. Umilele imani katika Yesu tunaomba na kuamini.
Ni Bwana aliyepeana, ni Bwana amechukua, jina lake litukuzwe. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Roho zao wenye haki zimo mkononi mwake Mungu, wala nguvu za kuzimu hazitawagusa, wamo katika amani. Tuketi tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, wewe unayetupenda sisi kwa upendo usio na kikomo, ugeuzaye kivuli cha mauti kuwa nuru ya asubuhi, utusaidie Bwana kukujua wewe tulio na mioyo iliyotulia na yenye unyenyekevu. Wakati wa huzuni zetu, sema nasi mambo ya uzima wa milele, ili kwa uvumilivu na kwa kufarijiwa na maandiko matakatifu tuwe na tumaini na kutolewa katika giza na maumivu haya ya kifo, ili tuingie katika nuru na amani ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika ghafla hii ama ibada hii, ili kwamba tujumuike pamoja katika kumsindikiza ama kusindikiza mwili wa mama yetu ambaye Mungu ilimpendeza kuitoa roho yake. Nasi tujumuike pamoja tuweze kushirikiana kikamilifu hadi tamati, tuweze kumaliza ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Tutatulia tuweze kusomewa maneno ya ufufuo kama vile tutakavyoelekezwa.
Bwana asifiwe. Tutasoma maneno ya ufufuo kama jinsi yalivyoandikwa. Ni kweli Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, akawa limbuko la kwanza la waliolala. Kuona kuwa ni mtu aliyeleta kifo, vivyo hivyo ni mtu aliyesababisha kufufuka kwa wafu. Kwa kuwa kama vile watu wote hufariki kwa sababu ya Adamu, vivyo hivyo ndivyo watu wote watakavyofufuka kwa ajili ya Kristo. Sasa nawaambieni siri, ndugu zangu, kwamba nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imezimwa na kushindwa. Kuwapi, ewe mauti, kushinda kwako? Uwapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, Mkazidi sana kutenda kazi ya siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Tuseme amen.
Amen, amen.
Asante.
Sasa Bwana asifiwe. Pia wakati huu ni mwema tusikie tukikaribishwa kirasmi. Sasa tuko katika kanisa la PCEA Ikwita. Elder Jedida, awamu ni yako hii.
Ngai ni mwega. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Jedida Wanyere na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nachukua nafasi hii niwakaribishe wote, wageni wote, wageni all protocols, wa karibu na wa mbali, msikie mko pahali panapofaa wakati huu. Ni Mungu ametusanya tuwe hapa ndio tujue ya kwamba tuko safarini na tunaenda. Ndĩreka ũguo handũ-inĩ ha chairperson ũrĩa tũkoragwo nake ndarĩ hakuhĩ, na anyitwo nĩ kaũndũ tũtirĩ hamwe nake, na mchungaji wetu tuko naye hapa na elders wa kwetu tuko nao hapa, na tunafanya hivi na LCC na members wa kanisa la Ikwita. Ikwita iko PCEA, PCEA Ikwita, Ikwita Parish na katika Presbytery ya Nyahururu wale hawako si wa area hii. Musikie mko pahali panapofaa. Mam Eunice tunamjua, ametulea na tulikuwa tunampenda na ni mtu alikuwa anatusaidia kwa imani, kuongeza imani, na wakati mwingi tukienda kwake kumwangalia, wakati mwingi alikuwa anatuambia tuko safarini tondu gutiri life member. Hiyo neno hakuwa anaashiria, alikuwa anatuambia tuko safarini tujiandae. Wakati alikuwa anafinyiriwa na magonjwa, alikuwa anasema ngoro yake nĩ njega na ĩna thayũ na ĩna hinya, nĩ kũmenya atĩ ona hinyĩrĩrĩka, hakuna life member, hakuna mtu ataishi. Na nĩ arĩkĩtie, nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio, na niĩ ndĩna ũira atĩ mam nĩ kũhurũka ahurũkĩte nĩ tondũ nĩ arũĩte na agatoria. Mwathani arogocwo. Mam ũyũ nĩ atoretie tondũ nĩ agereire mĩambato na mĩikũrũko, na thĩinĩ wa Ecclesiastes kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, harĩ ihinda rĩa gũciarwo na rĩa gũkua. Space ĩyo mũndũ akoragwo ahetwo, niĩ nĩ njũĩ mam nĩ amĩutilizĩte wega, nĩ amĩutilizĩte wega na agatuĩka wa kũhotana. Ngai witũ aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na nĩgetha ona ithuĩ tujiandae tukutane naye huko kifuani mwa Yesu. Mungu awabariki sana, mko karibu karibu sana katika ibada hii.
Asante, tumpigie makofi. Asante, asante, asante sana. Pia kwa familia, unapotukaribisha na kuongea kwa sababu ya niaba ya familia, tuko na Peter Kariuki. Peter Kariuki, na labda kuna mzee wa boma, mzee wa kijiji, chief, sub chief. Ya, sasa ikipita hapo sijui ACC, sijui sasa ilibadilika. Mmoja wenu kuja, ya Peter Kariuki, na labda kuna mzee wa boma wa eneo hili. Au eneo ambalo tumetoka. Najua Shosho alikuwa na familia kubwa. Ya, karibia Peter Kariuki kwa niaba ya familia hiyo. Pia labda kuna chifu wa eneo hili au mzee wa boma wa kijiji hiki. Na kama sote sasa ni wageni, sasa tutatosheleka hapo. Panga sasa.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega.
Tũmũkumie Yesu Kristo.
Tũmũkumie hĩndĩ ciothe.
Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ nĩ ndiendetwo Peter Kariuki na mwendwa nĩ iria ararĩ mwarĩ wa maitũ na mũkũrũ gwitũ,
Huyu mama alikuwa ndiye alikuwa mkubwa kwao.
na nĩ atũrerete tondũ gwitũ nyũmba ĩrĩa ngũrũ airĩtu atatũ nĩo marĩ a mbere
Sasa walizaliwa wasichana wa kwanza wakiwa wakubwa, sasa wamewalea hawa na wanaume watatu.
na arũme atatũ.
No baba witũ arĩ na atumia angĩ erĩ,
Baba yao alikuwa na wake wengine wawili,
na ithuĩ tũreretwo ta andũ a nyũmba ĩmwe,
na wamelelewa wote wakiwa nyumba moja, kama nyumba moja.
tũroyaine ta brothers and sisters.
Walikaa kama ndugu na dada.
Rĩu Wanjirũ arĩ mũkũrũ witũ.
Shosho sasa yeye anamuita Wanjiru, Shosho ndiye alikuwa mkubwa kwao.
Rĩrĩa twarĩ anini harĩ handũ andĩkĩtwo nĩ ndathiaga harĩ we
Wakiwa wadogo alikuwa ameajiriwa pahali na huyu mzee alikuwa anaenda hapo kwenye shamba.
camba-inĩ, wagĩkora your sister ũgagĩtugwo wega
Akimkuta dada sasa anapewa makaribisho mazuri, na alikuwa anafurahi sana.
na ũgakena mũno mũno. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara, rĩngĩ nĩ ũkũheo mũtu ũtwarĩre maitũ.
Kulikuwa wakati wa emergency, wakati wa alikuwa akipewa unga ili apeleke nyumbani.
Na nĩ acokire akĩhika 1958
Na akaolewa 58,
nĩ mũndũ wetagwo Late Kariũki wa Wambũgũ, magĩthiĩ kũndũ Nanyuki.
akaolewa ni Kariuki wa Mbogo. Wakaenda Nanyuki,
Maikara Nanyuki magĩcoka magĩthiĩ Kariũki akĩandĩkwo kwa Mũtitũ Forest, agĩthiĩ Sabatia.
Mutito Forest, mzee akaajiriwa kule. Wakati tena wakaenda Sabatia.
Mathiĩ Sabatia nĩkuo marutire wĩra mũingĩ mũno, makĩrĩma makĩrĩma,
Wakalima huko Sabatia, wakafanya kazi kubwa.
na nĩndathiaga kũmacerera na magĩkĩrathimwo na ciana.
Aliwatembelea huko, wakabarikiwa na watoto.
Magĩcoka magĩthiĩ Molo kũndũ kũrĩa magũrire mũgũnda.
Wakanunua shamba lao kule Molo.
Mathiĩ Molo marĩ na mũgũnda mũnene na nginya na ng'ombe na mbũri.
Walikuwa na shamba kubwa na ng'ombe, mifugo.
Rĩu kũu nĩkuo marereire ciana ciao
Watoto hawa wamelelewa kule.
nginya rĩrĩa kwagĩire mũcukacuko 2007,
Wakahamia 207 pande hii,
nĩrĩo macokire magĩũka na gũkũ Nyahururu tondũ nĩ magũrĩte kĩa kũu, magĩgĩikara kuo na nĩkuo maragĩtũraga.
wakaja huku Nyahururu. Walikuwa na ploti pale, wakaishi pale, waliishi papo.
Mendia mũgũnda wao nĩ magĩũkire makĩgũra mũndũ mũgũnda mwanya mwanya,
Wakanauza shamba kule lakini kila mmoja akanunua shamba lake pande hii,
rĩu magĩũka magĩikara gũkũ.
wakaja kwa huku.
Rĩu Wanjiru nĩ akĩrwarĩte kwa kahinda
Anasema shosho ameugua kwa muda,
na nĩ ngũkĩriganĩirwo hanini, ndĩraririkanio nĩ ndanyita ahunjia othe ũgeni na nĩ twakena mũno.
amewakaribisha nyote. La, amefurahi sana.
Kũrĩ hĩndĩ nginyaga mũndũ agatukanĩrwo
Kuna wakati inafika mtu anachanganyikiwa, sasa anatupia historia kama, lakini ni mzuri.
kaũndũ gaka ti kaũndũ kahũthũ.
Yeah, si jambo rahisi hili.
Rĩu koguo gũtuĩkĩte atĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũkũrũ we na nyũmba ĩyo ngũrũ nĩ inyuĩ mũratigara, rĩu no ũtigarĩte no ũkaigua kaũndũ.
Yule ambaye ni mkubwa kwenyu sasa ndiye alikuwa amebakia. Sasa alikuwa amebakia yeye. Alikuwa anasikia, anahisi jambo, huzuni ile.
Rĩu hau nĩ hagũgĩkinya hakũriganĩire kidogo.
Yeah. Sawa sawa.
Rĩu Eunice nĩ akoretwo arĩ mũrwaru kahinda kanene na nĩ arĩgwatwaragwo thibitarĩ na nĩ tũraragia o kiumia kiumia nĩ ndĩrageragia
Amekuwa akiugua kwa muda, ipelekwa hospitali. Alikuwa anajaribu, wanaongea kila wiki, kila wiki.
tũkaria nake, na ndamũhũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ Peter wa maitũ ithuĩ tũtiathomete rĩ,
Wanaongea na yeye. Peter walikuwa wanampigia simu, sasa anasema Peter, mama yetu, unajua sisi tulikuwa tumesoma,
ndaga gũkũhũrĩra thimũ rĩ, ndũkage kũhũrĩra thimũ.
nikikataa kupigia simu na wewe pia usikatae kunipigia.
Koguo nĩ tũrakĩhũranagĩra thimũ na nĩ sister na tũrarĩ ndũgũ mũno.
Walikuwa wanaongea pamoja, walikuwa marafiki sana.
Ona thikũ ĩrĩa acokagio thibitarĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩigua ndararia wega, ngĩũria mũrĩa woete thimũ, toguo gataraigua wega.
Wakati wa kurejeshwa hospitali alikuwa alihisi hiyo sauti haiko sawa.
Rĩu tũgĩkĩaria na mũndũ na mũriũ wake ũgwĩtwo Ephraim Mbuthia, akĩnjĩra maitũ ndaraigua wega no nĩ tũkamũkũrokia thibitarĩ.
Wakaongea na Ephraim Mbuthia, mama hajihisi vizuri, lakini kesho watamrejesha hospitali.
Rĩu akĩtwarwo thibitarĩ ndigwĩciria tondũ ndacokire kwĩrwo nĩetwo
Wakati wa kupeleka, harakati za kupeleka hospitalini, sasa shushu akaaga.
na agakĩaga, na koguo nĩ tũragĩtũranĩtie wega mũno na gũkĩhoera ciana ciake nĩ moĩ ũrĩa marakĩaragia na nyina wao na matũrĩre ũtaro wa nyina wao nĩgetha mahote gũtũrania ta brothers
Waliishi pamoja, naombea watoto wake wote, walijua vile walishiriki na mama, wakaishi katika hiyo mambo ya mama yake, na waishi kama ndugu na dada na watoto wao,
na ciana ciao, na nĩndamahoya maikare ũtũũro mwega na macio manini.
waishi maisha mazuri.
Thank you very much.
Kwa hayo machache tumpigie makofi. Asante sana mzee, asante, asante. Najua mkiachiwa dhahabu kama hiyo, leo sio dara ya kago. Na Ni vizuri kwa sababu hata ndiye anamjua zaidi, si ndio? Makofi tena kwa mzee. Asante, asante, asante. Kunaye labda mzee wa boma hili. Mzee wa boma hili. Maeneo haya, Muthuri wa Thome, mzee wa mtaa. Ela Ruben, John hapa. Kuna viti hapa. Sawa sawa. Kama hakuna, tuko na vikundi kadhaa ambao wataimba nyimbo. PCEA Equita. Tuanze na PCEA Kiwanja. Shosho alikuwa wa district ya Kiwanja katika kikanisa, na muimbe wimbo ule Shosho alikuwa anaimba, alafu sasa wote saa Equita tuwa join. Najua mlikaa na Shosho sana, labda kuna ile wimbo na labda kuna mambo alikuwa anawaambia nyinyi. Si tuliongea naye kwanza, akisikia wewe ni wa Githiru huko Nyeri, mnaongea zaidi zaidi. Kiwanja district ha? Mambo ke mwathamire district mwena wa Nyeri.
Nĩ moke andũ arĩa marĩ a kĩwanja.
Kiwanja mpya na ile ya zamani, sijui wengine hata ukienda Siloamu ni neighbor tu. Yeah. Mukira muthuri uyu muririkanie no kana akorwo wa Central. Uka. Alikuwa komaga uka ukomana ku. Ona transfer njuko yo riu. Utige gukiaga ini. Ona no waku.
Waambie waende pale. Wapange hapo.
Sawa, hii ndio Kiwanja district.
Na Jesi utatuongoza. Hiyo wimbo shosho alikuwa anaupenda sana, tukienda huko kumtembelea alikuwa anaupenda.
Rigithia.
Songe nyuma.
Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga wĩra-inĩ waku, ndeithia karahotana. Mũthenya wa nginya wa Mwathani, ekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa Baba ndaririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, ndatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ cia mwana ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanore, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru.
Equita Parish mjoin hapo, watu wote wa Equita Parish mjoin hapo. Equita Parish mjoin hapo. Wakananea na transfer. Equita Parish wote mjoin hapo. Hata kama ulikuwa Equita zamani kama Dhobi, kama Dhobi. Joel Dhobi amekuja, ametoka Nakuru. Hata kama ulikuwa Equita ukahamia kwingine, nafasi ni yako zote hapo. PCEA Thayo na Manga AIC Kenya. Tumalizie hapa. Tenzi 23. 23.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni,
salama,
Ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama
salama rohoni. Salama, salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu. Makofi kwao, makofi kwao. Sawa sawa. Thayo, PCEA Thayo, Oljororok Parish. Hawa ndio walikuwa na shepherding letter ya Shosho. Shosho alisema yeye hata ama Equita, hata mkimpeleka huko kwa jamii yake, yeye ni wa Equita, lakini shepherding walifanyiwa huko. Sawa. Wa Thayo, Oljororok Parish. Mbuthia ni alikuwa anashiriki hili kanisa sasa. Alipotoka Equita alikuja hapo na familia yake.
Ndacũthĩrĩirie Mwathani, mwambĩrĩria mũrĩkia wa wĩtĩkio wakwa, ekaga maũndũ akamatua na akahingia. Njũĩ, njũĩ ingĩroiga atĩa, nĩndoka gũkwĩra ndĩna ngatho nĩ kũnjerekera. Ndĩna ngatho nĩ kũnjiguĩra tha. Ndĩna ngatho nĩ kũndegera matũ maku. Rĩu nĩnjũĩ, rĩu nĩnjũĩ ũrĩa ndĩroiga. Nĩndirikĩtwo nĩ arata hakuhĩ. Ũgĩtua itua rĩa kũrũgama na niĩ. Njugire ta Jesũ mũtharaba-inĩ. Ohere matiũĩ ũrĩa nĩndoka gũkwĩra ndĩna ngatho nĩ kũnjerekera. Ndĩna ngatho nĩ kũnjiguĩra tha. Ndĩna ngatho nĩ kũndegera matũ maku. Rĩu nĩnjũĩ, rĩu nĩnjũĩ ũrĩa iherithia rĩaku Mwathani, ũrĩa andũ arĩa mawĩendeire rĩtitũmaga morwo nĩ hinya, nĩmarehagĩra thayũ na ũguti. Nĩndoka gũkwĩra ndĩna ngatho nĩ kũnjerekera. Ndĩna ngatho nĩ kũnjiguĩra tha. Ndĩna ngatho nĩ kũndegera matũ maku.
Makofi kwao, wimbo sawa sawa. Asante sana, asante sana. Namanga, alafu AIC Kenya. Watu wakiimba unawasaidia kuimba kwa sababu sasa ndio wa mwisho. Nigetha rĩu ũkũhoete rĩ ũinĩre hau. Nĩguo? Ĩni. Kwa sababu unaona hali ya anga. Namanga.
Najulishwa tuko live, kwa hivyo ukienda YouTube utype Nyahururu Media Services au Eunice Wanjiru Kariuki utatupata tuko live. Yeah.
Tuko live. Bwana asifiwe. Sisi tumetoka Namanga, tutawakilisha nyimbo moja, Tenzi 102, kazi yangu ikiisha.
Kazi yangu ikiisha
Nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua Mwokozi kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo alivyonipa mahali mbinguni. Oh, haleluya, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua Mwokozi kwa alama za misumari.
Yeah, side by side unawekaga aje?
Hao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu.
Tutakuwa na picha kama hapa. Mmoja mmoja kama watu wawili wawili. Na mimi na
Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Haleluya, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, mimi nitamjua mimi kwa alama za misumari. Mlangoni mwa mji Bwana atanivisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Oh, haleluya, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, oh, nitamjua Mwokozi kwa alama za misumari.
Sasa tuwape makofi. Yeah. Sawa sawa. Kule ni Umasaini. Ukiwasalimu Soba watajua hiyo maneno. Na pia ni karibu na Taita. Si unaona ni karibu na Taita? Karibu na Taita. Hao ni watu wa pande hiyo. Sasa Namanga ni huko AIC Kenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ningetaka kualika wana AIC wote. Tuna wachungaji, mchungaji, tuna wachungaji wa AIC ambao wako mahali hapa. Kwa hivyo nafasi hii tutaichukua tu ikiwa pia ni kuwatambua. Tushukuru Mungu sana ni kwa sababu ya Shosho Eunice. Sisi tumekuwa na kijana wake mmoja ambaye anaitwa Ben na tuna mtoto wake ambaye anaitwa Susan Ben. Familia yake wanaweza jiunga nasi ili tumsifu Mwenyezi Mungu. Tuna mchungaji Kamau na tuna mchungaji Kariuki na Rahab tuko naye mahali hapa. Bwana wabariki sana.
Tutaweza kumsifu Bwana. Kwa hivyo ninasema rĩrĩa Jesu agacoka. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakura magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ naguo magathakara manage make akongania akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakura magathera ta
Hata yule tutampigia zaidi ni Shirikisho. Hebu tupigie Shirikisho makofi. Alikuwa miongoni mwao. Chamige. Mizia Yesu iko salama, isi salama. Na ameelewa hiyo, hata ameelewa manake, si ndio? Hiyo ni mzuri. Sasa tutaingia wakati wa eulogia. Guild wa secretary tupeleke pale. Pia familia mjiandae kwa sababu ya tributes.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Majina ni Wanjiku Mukoma, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mimi nilikuwa chairlady wa Eunice. Na nitasoma eulogia na lugha ya Kikuyu. Gũciarwo rũgano rwa mũtigairĩ Eunice Wanjirũ Kariũki. Gũciarwo gwake Eunice Wanjirũ Kariũki aciarirwo mwaka-inĩ wa 1937 itũũra-inĩ rĩa Jumatatu Farm, Subukia gwa Kingi. Ararĩ mwana wa gatatũ wa mũtigairĩ Joseph Kariũki Mbuthia na mũtigairĩ Ruth Wangeci. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Grace, mũtigairĩ Ephraim, mũtigairĩ Josephat, Peter, mũtigairĩ Joyfrey, mũtigairĩ Veronica, mũtigairĩ Mbuthia na Thuku. Family. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1958, Eunice nĩacemanirie na mwendwa wake Jesse Kariũki wa Mbũgũ na makĩhikania. Thutha ũcio nĩmatanaheirwo na ciana inyanya, tũcũcũ 25 na tũcũkũrũ 17. Ararĩ mami wa mũtigairĩ Ben na Susan, David na Pauline, Simon na Jane, Ephraim na Joyce, Moses na Beatrice, mũtigairĩ Margaret, mũtigairĩ Jose na Spola na mũtigairĩ Rosemary. Ararĩ cũcũ wa Martin, Nancy, Mercy, Grace, Eunice, Dr. Gladys, Narrate, Dr. Aaron, Christine, Dr. Ken, Aaron, Crispus, Eunice, Faith, Margaret, Jesse, Sam, Ben, Patrick, Ben, Dave, Jane, Eric, Dennis, Ian, Jeff na Caro. Ararĩ maitũ wa Ryan, Joy, Pedo, Baraka, Alvin, Gabriela, Jeremia, Elsie, Zawadi, Leilani, Jasmine, Gavin, Taria, Aria, Alisa, Jaden na Esther. Wĩra. Thutha wa kũhika mũtigairĩ nĩ mathamĩire Sabatia Forest mwaka-inĩ wa 1960. Thutha ũcio magĩthamĩra Esageri Forest, Baringo County mwaka-inĩ wa 1971. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1975 magĩthamĩra Big 15 Farm, Moro. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2007 nginya 2008 mũtigairĩ nĩ mathamĩire Nyahururu nĩ ũndũ wa mbara. Eunice nĩarerete ciana ciake ona tũcũcũ twake na mĩtugo mĩega. Nĩarerutagĩra mũno harĩ gũteithia andũ. Kanitha. Eunice nĩetĩkĩrire Jesu Kristo arĩ mũyuthi kanitha-inĩ wa AIC Church kũrĩa abatithĩirio. Thutha wa gũthamĩra Big 15 nĩaingĩrire kanitha-inĩ wa PCEA Church, Nyanja Elburgon Parish kũrĩa amũrirwo. Kũrĩ mweri 11 wa Disemba mwaka wa 1988, Eunice nĩaiyũkirio eta Women's Guild nĩ Reverend Samuel Mwaniki. Kũrĩ mweri 21 wa Disemba mwaka wa 1991 nĩmerũhirie kĩhiko kĩao na thĩ wa Reverend Gatuku thutha wa gũkorwo arĩ treasurer wa Women's Guild kwa ihinda inene. Mwaka-inĩ wa 2008 nĩathamĩire kanitha wa PCEA Equita Church, Equita Parish, rungu rwa Reverend Menywe, kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Ndwari na kũhurũka gwake. Eunice akoretwo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya Disemba mwaka wa 2022 nĩaiguire ũru mwĩrĩ na agĩkoma Nyahururu General Hospital. Kũrĩ January mwaka wa 2023 nĩatwarirwo Alexandria Medical Center Nakuru. Nĩacokire akĩigua wega mwĩrĩ na agĩthiaga na mbere na clinics nginya gatagatĩ-inĩ ka April harĩa ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Kũrĩ mweri 21 April thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩahurũkirio nĩ Mwathani agĩtwarwo thibitarĩ ya Atrakia Medical Center Nyahururu. Hurũka ũhoro mami witũ. Nĩ Ngai waheanire Eunice Wanjiru Kariũki na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen.
Sawa sawa, tuwapigie makofi. Hata ni tumpigie makofi, ni tumpigie makofi. Sawa, wakati huu ni wakati wa tribute. Kwa hivyo kuna from the sons. Vijana wale, njooni. From the sons. End of an era, great grandchildren. Njooni, njooni. The sons, ciana ciake. Ni mutioke. Hata ukiangalia hiyo majina, kuna kitu nimeona mzuri kwa hiyo majina. Kuna vile ina flow kutoka kwa hawa na watoto wa hawa. Lakini ikifika kwa watoto wa wengine tena wanabadilisha Pendo, Gabriela. Si unaona? Nime notice kitu kama hiyo. Kwa sababu tuko katika era nyingine. Hiyo ni mzuri. Vijana wale tuendelee.
Today we come together as a family to honor and remember you, our dear mom, a woman whose life was grounded in faith, love, and devotion to Mom. You are truly a prayerful woman. Prayer was part of your everyday life. No matter what you are going through, times or difficult, you always turn to God. Through you, we learn that prayer brings peace, gives strength, and keeps hope alive. You showed us how to trust God in everything and to walk in His ways. You were at the heart of our family, loving, patient, and wise. Being around you felt safe and warm. You guided us with kindness and always reminded us to stay united, to respect one another, and to treat people with compassion. You gave so much of yourself for us, and your love never failed. We are grateful for everything you taught us. Your prayers protected us, your love shaped who we are, and your words still guide us even now. Even though it hurts that you are no longer with us, we find comfort in knowing you lived a meaningful life, full of faith, and your legacy lives in all of us. Mom, you are our strength, our teacher, and our prayer warrior. We will hold on to your teachings, carry your love with us, and continue to live by the example you set.
Rest well, Mom. Your prayers will always remain with us, and we will never forget you. Forever loved, forever remembered. Shalom.
Asante, tuwapigie makofi. Makofi kwa, asante. Hao wengine? Shosho, wala mwita shosho. Arĩa othe mareta Eunice shosho, njooni hapa. Na nusu yenu ninawajua kwa sababu shosho kuna siku moja aliniita huko mkiwa na gathering. Yeah. Hao ninawajua nusu yao. Na hata nimejua ni kwa nini shosho alikuwa rafiki. Kwa kwenyu kuna mmoja anaitwa Ken, Dr. Ken. So akisikia hivyo, na tukienda nyumbani Nakuru tunapitia hapo pamoja, kwa hivyo tunapendana tu. Hao wote walikuwa wanamuita shosho. Yeah. Alafu wa wengine mtawaandaa kwa sababu ni watoto wa hawa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martin Kariuki na nasoma kwa niaba ya grandchildren. Tribute to our shosho known as Wakemejo. Our hearts are broken as we say goodbye to a woman who meant everything to us. You have been our pillar, prayer warrior, and our strength. You held us together with love, warmth, and quiet strength. In your arms, we found comfort. In your words, we found wisdom. And in your life, we found a true example of love. We can never forget how you used to brag having many husbands, the Kariukis. In the family, the Kariukis in the family, with your warm smile, when we would come and see you, you loved us all equally, and you would tease us and tell us something new every time we visited. We will honor you by living out the values you instilled in us, by loving one another and keeping our family united. Shosho wa Kimejo, as we all know you. We are indeed left with a deep scar that may never heal from your absence in our lives, but we are more honored and grateful to have been part of your life and blessing to us. You taught us about unity and love, which has always driven us in our day to day. Today we celebrate you, our pillar, our matriarch. Though our hearts are heavy with loss, we are comforted by God's promises. As the book of Psalms says, 34:18, the Lord comforts the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Hurũka thayũ shosho.
Sawa, asante. Asante. Tuwapigie makofi. Mahure ituru ni shosho wao, marari ũhoro wa shosho wao. Arĩ mwega mũno kwao. Ehe. Kuna wengine, kundi hilo lingine. Ehe. Bado hawajamaliza hawa.
Mũrĩega, njĩtagwo Wakonyo wa Maina. Nĩ ngũthoma tribute ĩno yandĩkĩtwo End of an Era. It's end of an era because, like, I've spoken to many of my cousins na hakwa mwene ndioĩ cũcũ nĩ akahurũka. Na rĩu tondũ nĩ ahurũkĩte ĩ, tũkiuge atĩa? Dear Shosho wa Kimenjo Kanyanya, it is very heartbreaking to acknowledge that you're no longer here with us, but surprisingly comforting to know that you're no longer in physical pain. It is my prayer that heaven received you warmly and that you're now peaceful in the arms of Jesus. Did you reunite with all our loved ones? Hug them for me. Thank you for not only being the only grandmother I had the privilege of knowing and experiencing, but for also being my friend till your last breath. The earliest memory is our happy, blissful days at Big 15. Long walks through your expansive farm, feeding goats, cows, chicken, collecting firewood, picking fresh vegetables, your legendary roasted potatoes and maize, cooking fat and salt flavored white uji, fresh creamy milk, one-on-one lessons on farming. That one I failed. Our regular church, Kegosho crusade meetings in the village, spending the night in the forest with you during the fateful 1992 post-election violence clashes. The memories are endless, but the most impactful ones are that you were a prayer warrior, A woman of unshakable faith. You taught me and all of us how to pray, how to believe, and to trust in God. These have held me personally together and many of us and carried us through the toughest and trying seasons of life. You loved your family deeply, always encouraging us to foster and maintain unity. I will miss your warmth, your love, our endless stories and love sessions, our Sunday evening phone calls, your beautiful silky hair and skin. Thank you for the honor of being my shosho, my kanyanya, my friend. And most of all, allowing me to be your last visitor on this side of the world. I will always love you and miss you. Koma thayo shosho.
Asante, asante kwa makofi. Hapa hongera kwa kujikakamua. Aha. Kuna wengine? Alama mwita maitu. Ciana cia cio mauma haha.
Hi, I'm Elsie. I'll read the great grandchildren. Words cannot express how privileged and lucky we were to have met you, Maito. She was truly a bright light, strong, wise, and an amazing woman. We'll miss hearing her scold us about not knowing our mother tongue, always telling us, Mkosa mila ni mtumwa. Her witty responses, strength, and wisdom will always resonate with us. We love you and we will miss you forever, Maito. May you rest in eternal peace.
Asante, asante, asante. Tuwapigie makofi. Asante, asante. Ndio igua na githungu ni giacenjia. Nini? Shosho alikuwa anapenda kizungu na kusoma. Hiyo ni vizuri, ni vizuri. Naona tumemaliza hapo. Tuingie sasa kwa wakati wa Women's Guild. Women's Guild, wakati wenyu, pate wimbo, mathaga. Twende. Tuharakisheni, hiyo mvua inakuja. Na huku yura na ndiratambura wi guku utanyesha hapa usikie vizuri. Hapa inakuwa hii si ya Nyahururu, hii inakuwa sawa sawa.
Oya
Familia pia mtakaribia, msikae mbali sana, mtahitajika. Ciana ciothe na cia oguo muma. Ciana ciake arĩa mahikĩte kũu, makahikania kũu, na watoto wao wengine, hiyo ndio legacy sasa. John, kai.
Mje. Mje.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Anne Wangui wa Wainaina, na makĩria ya mothe nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Nũgamĩte haha nĩ tondũ wa kuona ũhotani wa mami witũ, cũcũ witũ ũrĩa tũramenyerete gwĩta cũcũ wa Kariũki, nĩ tondũ ũyũ nĩ mũtumia njamba, nĩ arũĩte na agatuĩka wa kũrĩkia. Mũtumia wa mahoya, mũtumia wĩ ngoro njega na nene, na nĩ ingĩhoya ithuothe twĩrute nake na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ona arĩ mũkũrũ o ũguo, no aratungataga Ngai. Harĩa araremereirwo no hanini mũno, harĩa araremirwo nĩ gũka kanitha. Tũmũtũkiei na Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima. Ihinda rĩrĩ nĩ nguoya ndĩ ta chairlady wa Equita handũ-inĩ hake ũrĩa ũratungataga, nengere secretary wa parish na nĩgetha akinyie mathaga maya harĩa magĩrĩire.
Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mũkoma, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndamũkĩra mathaga maya ta secretary wa parish ma njamba ĩrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ. Mũtumia wamũrirwo 1988 nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa guild, na nĩ wĩra mũnene wa kwĩrutĩra gũthiĩ ng'endo ona nginya kwĩrutĩra indo ciake kanitha-inĩ. Na tondũ nĩ ahotanĩte nĩkĩo twĩ haha, na nĩ ngũnengera mũtungatĩri mathaga maya nĩguo aneane kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Mchungaji.
Asante sana. Ndamala gogose leo kwa sababu gose gamere leo isikele malagangi mengi na mere ya kunekana maundo aga. Siko kweli ndamu sei kweli dakhelea kuya kama dakhelea ya mae mesi dakhelea ya mao, na kwa sababu uyudi kheleaga naye ni mwene sikiraga ndamdanekana maundo aga. In short ni ya kwamba kazi nzuri ambayo tumeshuhudiwa. Mimi tu peke yangu ndiye sikuelewa amesema nini, ama nimeelewa moja moja, lakini naamini ya kwamba walio yanena ni yale mazuri, kazi ambayo mama yetu alikuwa akifanya. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, ila ni kukabidhi sasa hii si inahitaji Kiswahili, ala hizi za kazi ambazo mama yenu alikuwa akifanya wakati alipokuwa hai, na inapendeza sana kuona kwamba alikuwa shujaa, na hata medali hizo zote amewekelewa ni kuonyesha alikuwa mchapa kazi, na ikipendeza wengine wafuate nyayo za mama. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwapea ala hizi, mkaziweke vizuri, pokeeni familia na wake zenu wakuje, ili ya kwamba mkaweze kuzipokea pamoja na kuonyesha haya, watu wana picha wanataka muzipokee, na ili ya kwamba muweze kuiga mfano mzuri wa mama yenu. Amen. Tunasema Mungu wetu ni asante kwa sababu wewe ndio ambaye unaita watu wako kwa kazi yako. Tazama mama yetu Eunice alikubali wito wako na kuwa mfanyakazi mwaminifu, nasi tumekuja kuwa mashahidi wa kazi njema ambayo mtumishi wako alifanya. Ala hizi za kazi nazipeana kwa familia ili ya kwamba wakaweze kuwa ya kwamba wanapomwangalia wawe wanakumbuka kazi njema, na pia wao ikipendeza pia wajibilishe kufanya kazi hiyo kwa uaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe. Rathima ngwatanĩro ĩno itũ ĩtuĩke Atĩ tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai, tũtongorie we ũtheri ngo itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene.
Asante sana. Sasa mvua ndio hii imeanza. Naomba sasa tuweze kurudi kuketi.
Sasa Bible reading, Zaburi ya 39 mstari wa kwanza 13, Luka 12 16 21. Elder Paul, tupeleke pale. Karibia tu, karibia tu, mshikie maika. Haya, mshikie. Ukisoma la pili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu za Zaburi. Zaburi 39 mstari wa kwanza hadi wa 13. Acha tusome. Nalisema, nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja. Maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa machumbili, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amesitawi ni ubatili. Binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Huweka akiba wala hajui ni nani atakayechukua. Na sasa ninangoja nini, e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yangu yote, usinifanye laumu ya upumbavu. Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu, maana wewe ndiye uliyeyafanya. Uniondolee pigo lako, kwa uadui wa mkono wako nimeangamia. Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake, watowesha uzuri wake kama nondo. Kila mwanadamu ni ubatili. E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo. Usiyanyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Uniachilie nikujuke uso kabla sijaondoka nisiwepo tena. Bwana alibariki neno lake.
Somo la pili tutaliona katika kitabu cha Luka 12 kuanzia 16 hadi 21, na tutashift kidogo tusome na Kikikuyu. Nake Jesu agĩkĩmahe ngerekano akiuga atĩrĩ, Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ mũtongu warĩ na mũgũnda waciarĩte irio wega. Nake akĩyũria na ngoro atĩrĩ, ngwĩka atĩa rĩu na ndirĩ na handũ ha kũiga irio ici ciothe? Ngwĩka atĩrĩrĩ, ngũtharia makũmbĩ makwa, njake mangĩ manene, njige irio ciakwa ciothe kuo, o hamwe na indo ciothe ciakwa. Njoke njĩre ngoro yakwa atĩrĩ, kaĩ wĩna mũnyaka-ĩ, wĩna indo nyingĩ cia kũigana mĩaka mĩingĩ. Ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. No Ngai akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkua. Rĩu-rĩ, indo ici ciothe-rĩ wĩigĩire-rĩ, igatuĩka ciaũ? Ũguo noguo andũ arĩa meigagĩra mĩthithũ matarĩ na ũngai matariĩ. Ngai arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo.
Amen, amen, amen. Wimbo tujiandae kusikia neno. Bwana u sehemu yangu. Kitengo cha kwanza na chorus. Tusimame, turugame. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki
yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika. Namshukuru kwa sababu ya neema ya wokovu na hata kwa kibali kuwa mtendakazi pamoja naye. Mmeona nimesimama na watu wa Namanga kwa sababu one, tuko karibu na wao. Pili, wakati nikiwa student minister kule Juja Thiririka Presbytery, I happened to visit them kwa sababu one of my minister ambaye who solemnized our wedding was ministering there, Reverend John Mambo, na niko na that attachment with them. Tumekuja hapa ku celebrate life well lived, na kama kuna kitengo ama maneno ambayo naweza kusema life well lived ni huyu mama. Jana tulikuwa kule na Women's Guild and for long time. Wapi yule dada yetu Washuka? Yuko wapi? Yeah. I lived to know her kama mtoto wa huyu mama. I don't know what happened. Ama iliwekwa hivyo ile kwamba today iwe part of the testimony. Niliishi kujua kwamba huyu ni mtoto wa huyu mama. Kumbe she is a daughter-in-law. Na katika ushetani mkubwa ambao unaokaa katika dunia hii ni between in-laws. The greatest devil anakuwaga katika in-laws. Si ni kweli? The greatest devil. Imagine mtu umeletewa mtoto wa wenyewe na kijana yako, lakini hamuishi vizuri. Lakini the testimony that I received yesterday ya kwamba being the daughter-in-law walikuwa na upendo kiasi ambacho alimnurse huyu mama hata zaidi ya wengine wanashindwa kunurse watoto wao ama wazazi wao. A life well lived ni ya kwamba huyu mama alipenda daughter-in-laws wake kwa moyo wake wote. Na katika the maxim yake ambayo alikuwa nayo, na tumekumbushwa hapa na elder, ni ya kwamba on earth no One has a life member here on earth. Meaning aliishi akiwa na utaratibu wa akili yake ya kwamba we are not living here forever. And that is the topic of our sermon today, an appeal for God's mercy in this short life. Katika maisha haya mafupi ambayo mwandishi wa Zaburi pale ambapo tumesoma ni ya kwamba he is sick on the ephemeral nature of life. Yaani amekuwa mgonjwa kwa sababu ya ufupi wa maisha haya, na ufupi wa maisha haya unakumbwa na mambo ambayo inayoifanya isiwe maisha ya kufanikiwa. Jambo moja ambalo amelitaja ni ya kwamba kwa sababu maisha haya ni mafupi na kwa sababu lengo lake ni kumpendeza Mungu, maana mara nyingi watu tunashindwa kumpendeza Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaishi kwayo. Mwanzo watu wanaanza vizuri sana, na hata kati ya wale ambao maandiko inasema ya kwamba wateule, watu wanaanza vizuri sana but wanapoteza along the way, ama wanapotea along the way. Na jambo mojawapo mwandishi wa Zaburi anasema ni ya kwamba wanapoteza kwa sababu ya kutafuta mali. People start so well. Watu wanaanza vizuri sana, lakini along the way wanapoteza network, na network inapotea kwa sababu ya kutafuta mali. Je, tujiulize, mali ni mbaya? Mali ni mbaya? No. In fact, maisha yetu ni mazuri wakati ambapo tunapokuwa na mali, lakini hicho ni kigezo cha kwanza cha kuona kwamba wengi wanapoteza dira ya maisha. And in the so doing, he is thinking about the brevity of life. Anaongea kuhusu ufupi wa maisha, na tena anaongea kuhusu ubatili, the meaninglessness of acquiring wealth yet losing the bearing in life. Na anasema ametambua mahala ambapo pakuwa salama, hata kama anatafuta mali, hata kama anaishi maisha ambayo hajui ni miaka mingapi atakayokuwa anaishi. Anasema ya kwamba the psalmist is looking for only one thing, hope, and that he finds in the Lord. Ya kwamba matumaini yake yakaweze kuwa ni kwa Bwana, ya kwamba katika maisha haya, ufupi wa maisha haya na changamoto ambazo zinazokabili maisha ili ya kwamba tupoteze dira, ametambua ya kwamba kumtumainia Mungu. Now, the sick psalmist is addressing an instant appeal to the Lord. Hebu sikia haya. Huyu mwandishi anamsihi Bwana akimwambia, he Bwana nisikize. Na haya maneno tumeyapata hata Yesu akiongea kuhusu yule bwana ambaye aliyejitajirisha, bwana ambaye aliyepata mazao katika kazi yake, akajiambia sasa nitavunja ghala. Na katika dunia ya leo mwingine anasema wacha nifungue the second and the third bank account.
Si ndio? Wacha ni sasa nijenge a multi billion business. Manake mali imeongezeka, ili kwamba kae ni kule ni starehe. Bwana anamwambia mpumbavu wewe, kwa sababu tayari amepoteza bearing. Ndio mwandishi anasema kwamba anataka kuwa makini, sababu haya maisha ni mafupi, ili kwamba asipoteze. And in the latter, latter days wengi watapotea, sio eti kwamba hawamjui Mungu. Hello? Sio eti hawamjui Mungu, lakini because they are not careful. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, Wakristo wengi wanapotenda dhambi wanajipa moyo, wanajifariji, wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Nitatubu jioni, nitatubu kesho, Jumapili iko, wanajifariji. Wakristo wengi leo wanapotea kwa sababu ili mradi anaona ya kwamba this is the way for me to earn or to acquire this, atasema nitatubu baadaye. Si ni kweli? Nitatubu baadaye. Hata siku moja tulikuwa mahali kwa ofisi mahali, akasema wacha tutumie kauongo kidogo, tutatubu baadaye. Christians are not careful enough. Mwandishi anaishi maisha akisema kwamba atawezaje kuachieve the goal, and he's asking God, Lord, hebu listen to me. Lord, hear me. Lord, be not deaf. Because he's so careful not to acquire everything. And the Lord said, itakufaidi nini upate ulimwengu mzima na upoteze uzima wa milele? Haya yote ni mazuri. In fact, tumewekwa hapa duniani tupate mali. Hello? Tupate mali. Na hata ikiwezekana itambulike hapa kuna kitu ya maana hapa chini, tupate what? Wale ambao wakutambua ni kitu gani cha maana kiko hapa chini, si ndio? Hiyo ndio mali. Hata nimekuwa nikiuliza evangelist hapo, why the big 15? Maana yake nini? Kumbe ni wale 15 ambao walikuwa na 50 acres of land. Hata mimi pia ningetamani kwenda mahali nipate 50 acres of land. Lakini nikipata hiyo 50 acres of land nisipoteze dira. Hello? Bwana Yesu asifiwe. But many of us Christians, we have lost bearing kwa sababu we are not careful enough. Hata wengine wanaanza mzuri, madhani agosho, agosho rege. Alafu kidogo tena baada ya hiyo tutatubu baadaye. We need to be very careful. And I believe by our dear mom kuweza hata kupendana na in-law wake mpaka hata ambao wengine wengi wamepata 0.01%. Maana wengi hata hawapendani na their in-laws. Ni wako hapa? Si wako hapa? Hebu nyosha mkono ambaye hupendani na in-law wako. Nyosha mkono wale ambao hawapendani na in-laws wao. Hata ukiweka mkono chini hampendani, hampendani. That one does not change the fact ya kwamba hujanyosha mkono lakini hampendani. Ungeenda kwa huyu mama, because we used to kutembea na Ken, hiyo nyumba ilikuwa safi. Ilikuwa Safi, hata ungepata harufu ya mkojo za wengine hapa, za in-laws hapa, ukiingia hata unatamani ufuge pua, lakini ni vile tu huwezi kufuga pua, lakini unajikaza. Kwa sababu kuna nuka, kwa sababu in-law hawapendani. Maisha ni mafupi. Mwambie rafiki yako, maisha ni mafupi. Life is very brief. Na kitakukuta. Mwambie kitakukuta. Kitakukuta. Utaibika wewe. Mwambie utaibika wewe. Kwa sababu saa nyingine tunaonaga katika eulogies mambo mazuri tena, lakini huyu natumai ya kwamba mambo ni mazuri huko mbele. Bwana asifiwe. Are we sick about the brevity of this life? The psalmist was sick, though he was not tired. He was sick ya kwamba hataki ya kwamba kwa sababu ya maisha haya, na hata anamwambia Mungu, hebu nisaidie kuhesabu siku za maisha yangu, because he is sick ya kwamba anaweza akamkosea Mungu hata kwa kunena. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunapoishi tujue kwamba maisha ni mafupi. Tujibidishe kutenda mema. Bwana asifiwe. Mungu atuwezeshe na tukapate hekima hiyo ya kuishi maisha haya japo mafupi. Manake hata ukipewa 100 bado ni mafupi. Kuna yule alikuwa na 900 na lakini ilikuwa ni mafupi because he is no longer, they are no longer there. May God bless us. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kutukumbusha maisha haya ni mafupi, na kuna yale mambo ambayo inatufanya kwamba tupoteze hata katika ufupi huo. Mengine ni zile baraka ambazo Bwana umetubariki nazo. Tusaidie Mungu tuishi katika hekima hiyo, kama vile mwandishi wa Zaburi alijua kunyenyekea mbele zako na akachagua jambo la muhimu la kuwa na tumaini katika wewe. Tusaidie, tuongoze. Ombi kwa imani kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi, tumeomba tukiamini. Amen. Thank you.
Asante makofi kwa neno. Asante. Wakati huu mchungaji wa PCEA Namanga atatuelekeza katika hali ya kuombea familia. Ndio family muke nitondo wa mahoya.
Family members, tusonge mbele.
Ndio family njooni, watu wa familia mje sababu ya maombi. Maombi ya familia ni sasa.
Watu wa familia, the entire family wakuje mbele ili kwamba tuharakishe jamani, tuharakishe jamani.
Wanafamilia wote tukuje tuweze kuwa na maombi ya mwisho.
Na wachungaji hawa wengine na wazee wa kanisa tutaweza kuwazingira tunapoomba pamoja nao.
Tukuje tu familia wote hapa tuweze kuomba maombi ya mwisho. Sogeni tu karibu kabisa. Tusogee tu hapa kabisa wote.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Iwe ndefu yeye hunipa mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
nipiga nguvu zake
Nasimama kwake Yesu, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
kwake Yesu. Haleluya, ni hakika
Si tungezunguka familia tuweze kuombea. Zunguka tu pande hiyo yote, kisha tumezunguka familia tuweze kuomba. Yes, asante, asante. Basi tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante, maana umekuwa mwaminifu, umetuwezesha kwa neema yako na nguvu yako. Tunakushukuru hata kwa sababu ya kuruhusu mpendwa wetu aweze kupumzika, maana yote ulisema katika neno lako takatifu kwamba yote yanafanyika kwa makusudi yako. Tunakushukuru, twarudisha shukrani kwako Mungu, maana wewe ni Mungu unayetuwezesha kwa kila kitu. Ni asante kwa sababu ya familia hii ambayo Mungu imepoteza mama yao, imepoteza shoshi wao. Mungu, na wakabidhi mikononi mwako siku ya leo, nikiomba wewe Mungu ukaendelee kunena na wao, ukaendelee kuwapa faraja, maana wewe ni Mungu ambaye unatufariji katika mioyo yetu. Ndiposa ninaomba faraja zako zikawe juu ya familia hii, ukaendelee kuwatia nguvu, ukaendelee kuwawezesha katika kipindi hiki, ili Mungu wanapopitia magumu haya ukaendelee kuwapa faraja yako, maana wewe ni Mungu tunayekutumainia wakati wote katika maisha yetu. Naendelea kuwaweka mikononi mwako Mungu katika kipindi hiki, ukaendelee kuwapa umoja na mshikamano. Tunakataana na roho zote za matengano katikati ya familia katika jina la Yesu. Kila roho ambazo zinavuruga familia na kuweka matabaka ndani yao, Mungu tunakataana nazo katika jina lako Yesu Kristo. Ninawafunika kwa damu yako, ukaendelee kuwa pamoja na wao, mfalme wa wafalme, usiwapungukie, neema yako ikawe pamoja na wao. Roho Mtakatifu endelea kuwanenea, Roho Mtakatifu endelea kuwaongoza, endelea kuwapa uongozi mpya na wakaendelee kuendelea sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu ukaendelee kuwaongoza katika njia ambazo wataziendea kama familia, hata wanapokaa pamoja, wape suluhisho la pamoja, ili Mungu akaweze kutembea kwa pamoja. Umoja wako ndio ukadumu katikati yao, maana ulisema katika neno lako takatifu kwamba wewe unaketi mahali palipo na umoja, haukai mahali palipo na fujo na vurugu. Ndiposa Mungu ninaomba umoja wako na amani na utulivu katika familia hii, wawezeshe na uwatunze kwa neema yako Mungu. Vile mama alikuwa amekaa pamoja na wao na kuwaongoza mahali alikuwa anashikilia, Mungu tunaamini utaendelea kuwapa kiongozi ambaye ataendelea kuwaongoza mahali hapo, ili Mungu akaweze kutembea wakikupendeza wewe siku zote za maisha yao. Waongoze, wape nguvu yako na kibali chako, wala wasipungukiwe maishani mwao. Neema yako ikuwe pamoja na wao, amani na utulivu zikadumu miongoni mwao. Wewe ndio ukawe suluhisho lao, wewe ndio ukawaongoze kwa uwezo wako. Shetani asipate nafasi ya kupita katika familia hii, asipate nafasi yoyote ya kupenya katika familia hii kupitia mtu yoyote. Mungu kaendelee kuwakinga na kuwalinda kwa uwezo wako, kama ulivyosema katika neno lako takatifu kwamba wewe ni kama ukuta wa moto ambao unazingira Yerusalemu. Ndiposa Mungu kawe ukuta wa moto na kuzingira familia hii, ukailinde na